Kuna bikira haziwezekani. Waandishi wa tabia za wanawake wametuambia kuna bikira hata mume awe simba hawezi kuiondoa mpaka azae mtoto wake wa kwanza, ndiye anayetoka na bikira yake. Yako haya katika tiba, nani ajua hii mijihuni hii? Nani ajua habari hii? Madaktari wametuambia, wanavyuoni wa tiba ya Kiislamu wametuambia, si bikira zote ni damu. Bewa ngoja lazima mimi ni damu. Hakuna damu, haikuhifadhi bikira yake damu. Kuna baadhi ya bikira unaingia unatoka bila kuinterfere sehemu hizo zenye damu. Yataka yote hao yajue. Wewe umeweka vijidude vya kuchukulia kitambara wazunguke mji mzima. Kwanza ni haramu, haifai mwanamke siri zake za kitandani kutoka nje. Haifai mwanamume siri zake za kitandani kutoa nje. Nani ajua habari hizi? Kujua kutawadha haisaidii. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib. Kutawadha tu na kujua kusali hakutoshi. Kuna mambo chungu nzima ya mume yake, ya mke yake, mke mkubwa yake, mke mdogo yake, ni mambo bahari nyingi. Hatwendi hivi kiholela holela. Lazima kuweko wanawake ambao walhafidhina furujahum walhafidhat, wenye kuhifadhi nafsi zao waume na wenye kuhifadhi nafsi zao wanawake. Ni darasa ndefu na niliyokuwa nimepanga kuambia ni mambo chungu nzima, lakini kwa sababu ya wakati nimeambiwa kwamba by this time yatakiwa tuwe tusimame. Inshallah ikipatikana nafasi nyingine tutaimaliza darasa hii ambayo ni ya kuwapa hamasa watoto wa kike. Musikae watoto wa kike mukazubaa, hii ni dini yenu. Nyinyi mumeitwa majina matano na Mwenyezi Mungu. So hakuitwa waume, hawakuitwa waume, wameitwa wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Nyinyi kwanza mumeitwa azwaj. Zauj ni kitu cha pili cha mwenzake. Mkono huu, huu ndio zauj. Jicho hili, hili ndio zauj. Shikio hili, hili ndio zauj. Mwenzako wa kuwa naye, libasul lakum wa antum libasul la, kuwa kitu kimoja. Jambo la pili, wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwajikum, an khalaqa lakum min, ametoa wake katika nafsi zenu, wenzenu. Tusikizana vizuri? Litaskunu ilaiha, waume wote katika hii dunia sakan, utulivu wake uko kwa mke wake, si kwa mke wake tu, mazingara ya si mazingara ya vitanda tu, mazingara ya kila jambo, kila kitu. Rehma yako ni mke wako. Maangamivu ya watu ni wake zao. Tawapa mfano mdogo. Waume wa kisahaba wakitoka kwenda zao makazini, wake zao huwakuta pale mlangoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mume wangu watoka. Mume wangu watoka. Sisi twajua linalokutoa, linalokupeleka kwenda kumenyeka ni kwa sababu sisi tupate chakula, kwa sababu sisi tule vizuri, twajua hivi. Lakini mume wangu, wake waambia waume zao, lakini mume wangu, toka katafute cha halali, ukipata utuletee. Umekosa cha haramu usichukue, kwa sababu sisi tuko tayari kuvumilia njaa ya siku moja siku mbili, lakini hatuko tayari kuzuilia adhabu ya moto wa Jahannam tukiteketezwa kwa kula haramu utakaotuletea. Wako umsikia mmoja akisema hivyo? Mmoja amwambia mkewe, basi natoka hivi wife, niombea Mwenyezi Mungu. Wewe huishi kuombea Mungu kila siku, uombewa Mungu, uombewa Mungu. Hivi utakuja hivi ulivyotoka? Waje tu hapa mikono mitupu kama yatima, hukupata hata cha kuiba wewe. Wenzio usikii washika watu makabari wakaja na unga nyumbani. Usikii wenzio washika makabari watu wakaja na simu nyumbani. Wewe unkaa tu uombe Mungu, uombe Mungu. Haya tushakuombea. Yafanana haya na yale.
Yashikana? Mume wangu, hatuko tayari, usituletee haramu. Ikiwa umekosa rudi, tutavumilia, tutakunwa maji, tutalala. Hatuko tayari kuvumilia moto wa Jahannam kesho. Je, ukimpata mke namna hiyo ni rehma si rehma? Mtoto wa kike Nairobi, hapa hapa mji ambao balaa zote ni hapa, amwambia mkewe, walioana maskini, baada ya kuoana bahati mbaya ukatokea mume akasimamishwa kazi bila sababu. Riziki ikwisha, riziki ikiisha haitaki sababu. Ni kweli si kweli? Akakosa kazi. Haya, atoka akenda viwanjani kutafuta kazi, atoka akenda huko kutafuta kazi, atoka akenda huko kutafuta kazi. Lakini mtoto wa kike kwao ni matajiri, kuko vizuri na ni pale pale mjini. Siku moja kijana akamwambia mkewe, mami, usishinde na njaa peke yako hapa, mimi naenda kumenyeka kutafuta kazi, yani sikitisha kurudi sijapata kitu na wewe umeshinda hapa peke yako. Tafadhali mami, ikiwa mimi nimetoka kwenda viwanjani kutafuta kazi, nenda kwa mama, kashinde kwa mama, wewe utakula mchana angalau, ikiwa ninapata kitu jioni nitakuja nacho, tutakula tutalala. Mke akamwangalia mumewe, akafikiri huku na huku, akamwambia no, sendi kwa mama, sendi kwa mamangu, kwenda kwa mamangu kula kweli chakula kiko, nikenda mama atanipa chakula na cha kubeba, lakini ni kukuaibisha wewe. Nikenda kule wakinitambua ninakwenda nina njaa.